Je, majayanti ama majitu makubwa yanayoelezewa kufika hadi futi 45 waliwahi kuishi hapa duniani? Na kama waliwahi kuishi walitokea wapi? Na kwa nini siku hizi hawazaliwi tena? Hadithi za uwepo wa hawa watu zipo karibu katika kila kabila na jamii hapa duniani. Kwa mfano, Wahispania wana historia ya giant Basajaun, Ubelgiji alikuwepo Anti June, Indonesia Buto, Waibrania Goliati, Ilim wa Kikuyu na Yalmavusi wa Uturuki. Nikija kwa uchache, hata vitabu vya kidini na kihistoria zinaongelea watu hawa. Hebu tuone mifano kidogo. Wanefili, Mwanzo 6 mpaka 4. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Inaelezwa watu hawa walikuwa ni majitu makubwa yenye nguvu yanayoongelewa pia kwenye vitabu vya kihistoria kama Book of Giant. Tunaona watoto wa Semiaza kina Ohean na Ahiahi walikuwa ni majitu makubwa sana yanazidi futi 100. Pia kitabu cha Enoki, Book of Enoki ama Book of Watcher, anaongelea watu hawa ambao walikuwa ni wakubwa sana na walikuwa wakitesa sana wanadamu, maana walidai vyakula kuliko viwango vyao vya uzalishaji na wakaanza hadi kuwala wanadamu wenyewe. Hivyo dunia ilijaa vurugu tupu kipindi kabla ya gharika, sababu ya hawa Wanefili. Wana wa Anaki, yani Anunaki, kwenye vitabu vya dini hawa pia wanaongelewa kama Wanefili ambao ni majitu marefu yenye nguvu sana. Hesabu 13 mpaka 33. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi kama mapanzi. Walisema haya baada ya Waisraeli kutuma wapelelezi kwenda kukagua nchi ya Kanani iliyokaliwa na wana wa Kanani mtoto wa Hamu, wakiomo wa Amori, wa Amaleki, wa Yebu, si Wahiti, Havititesi, Girgasheti na kadhalika, ambao kwenye Biblia wanaelezewa kama majitu makubwa na marefu yaliyoishi Kanani kipindi wa Israeli wanataka kurudi kwenye nchi yao ya ahadi. Amosi 2 mpaka 9. Lakini nalimwangamiza Mwamori mbele yao, ambaye urefu wake ulikuwa kama urefu wa mierezi, tena alikuwa na nguvu kama mialoni. Lakini naliangamiza matunda yake toka juu na mizizi yake toka chini. Mielezi ni miti mirefu sana sasa iliyopatikana huko Lebanon. Katika Qur'ani takatifu, mfano ambao upo ndani ya Qur'ani ni mfalme Og wa Bashan, au kwa Kiarabu alifahamika kama Uj bin Anaki. Huyo alikuwa ni mfalme wa kale ambaye alikuwa ni mrefu sana na ana mwili mkubwa. Tunaambiwa alikuwa na futi 13 na alikuwa na nguvu sana. Pia kwenye Qur'ani anatajwa jini aliyeitwa Jalut, ambao nalo lilielezwa alikuwa mtu mkubwa mwenye maguvu sana kuliko umbo la kawaida la mwanadamu. Gilgameshi huyu ametajwa na Enoki kwenye Book of Giant kwamba alikuwa ni jitu kubwa sana lenye maguvu kiasi kwamba lilitangaza vita na mbingu. Hili jitu lilitangaza vita na mbingu. Inadaiwa alitawala ufalme wa Sumeria, Uruki, enzi za kale ama Sumeria Empire. Alitawala kwa miaka 126. Ana stori ndefu kidogo, itabidi afunguliwe makala yake ndani ya HMG na MGN. Hii ni siku moja Epic of Gilgamesh, ila kwa leo nimemtaja tu kama mmoja wa majianti. Ushahidi wa kisayansi. Karibu bwana MGN uelezee ushahidi wa kisayansi. Mimi ngoja nikapate maji kidogo.
Asante sana ndugu HMG, asante kwa kunipa fursa hii azimu kabisa, nami nitaitendea haki kama ipasavyo. Basi tuangazie ushahidi wa kisayansi. Ushahidi wa kisayansi, hii ni baadhi ya mifano tu ili tuende pamoja, na baadhi ya tafiti zimefanyika, wamepata ushahidi wa miji walioishi hawa Wanefili, ambayo majengo yao tofali moja tu haliwezi bebwa na kifaa chochote cha sasa. Hivyo wamekonkradi ulijengwa na majitu haya ndiyo pekee yana uwezo wa kubeba tofali kama zile. Miji hii mfano ya maeneo hayo ni magharibi mwa mto Yordani, Pia Hebroni, Mesopotamia na maeneo ya Mashariki ya Kati. Na mifupa akiita Giant of Castelnau. Mifupa hiyo kwa picha inaonekana ni ya binadamu, ila ni mikubwa kuliko ya mwanadamu wa kawaida, maana estimation ilifikia futi 12 hivi ya urefu kwa kutumia mifupa hiyo ya miguu. Waliishi wapi hawa majitu? Tuangazie hawa majitu waliishi wapi. Moja, kwenye vitabu vya kihistoria na dini wanadai kwamba Wanefili walikuwa kwenye gharika la Nuhu, ila cha kujiuliza kama kweli walikufa kwenye gharika, walirudije baadaye? Mfano hao Waamori au Wayebusi walikuwa ni Wanefili. Mbili, kuendana na kitabu cha Joshua tunasoma kwamba alizamilia awaangamize wote ili waweze kuiteka Kanaani na kuiweka mikononi mwao, ila tunaona hakuwa wote, sababu wengine walikimbia, hivyo waliachwa wakaishi miji ya kusini, Gaza ya sasa. Maswali ya kujiuliza: je, asili yao ni nini mpaka wakawa wakubwa hivyo? Je, uzao wao uliishia wapi? Je, watu hao walikuwepo kweli? Je, kwa nini siku hizi hawazaliwi tena? Basi kwa makala nyingine tutakujuza zaidi. Usikose kuungana nasi katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Pia usikose kusubscribe, kulike na kukomenti.